Tugenda mu HM Easter Cup semi-final. Tulina gwe tugenda okuwerekera leero.
Tekinnamunyenye.
Tekinnamunyenye. Kyali wange. Eba abawagizi tebazze ku kisaawe. Naye bannaye. Matovu Abdallah, Matovu Emwe, Ekeke, ku byokunywa.
Ate ebyotwambaza.
Ebyotwambaza Master of Fashions. Yes, tulaba ttiimu zimaze okuba nga ziyingira ekisaawe.
Naffe ne tukola ku byentuula. Olutebe lubadde lumenya omugongo.
Lifa agenda okulamula omupiira guno bamuyita Engineer Genix Musanje. Egenda kubeerawo n'omusajja gwe Sadamu Abdallah Musa.
Kaakati omupiira guno bwe gunaggwa tuyinza obutafuna budde bwogera bino. Okutumira ku muzeeyani Aa.
Kivumbi. Wegaba. Id Bifeina agamba Dickson Godiani
Obadde olidde obuswa bwa Yes.
Olidde obuswa bwa Ida. Gota ani alina wano Abel Katongole nasukinga wano wa Godian Dickson, Dickson Godian uno, Dickson Godian, Godian Dickson uno wano, Dickson uno omusomi Katongo Abel Katongole nagufuna bulungi nnyo nateka wa Nicholas Kasozi, Nicholas Kasozi, Nicholas Kasozi wakutte wano. Mpira Abe Katongole yayana settinga wano wansi ewa Vubya, Vubya nateka wano wa Joel, Joel nakubana katikati bagupia wa mpira uno wano Nicholas Kasozi balata deko Bontwe Chadula Abdallah
Claim anymore.
Balesi wano mpira katulabe uno wano Nicholas Kasozi, Nicholas Kasozi
Eno mwali mulagawa. N'agibala.
Free kick ya bannaffe.
Eyo bamuyita WWE. Tugenda mwongerako erinnya
Mtazamaji wa Binam TV, kama unavyoona hapa, baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, hawa ndio majembe ambao kipindi cha kwanza bado wanaonekana ni majembe kwelikweli wa Happy Boys. Unaona pale, mimi siwezi kuwataja mchezaji mmoja mmoja, lakini kama inavyoonekana ndani ya TV zetu wameonekana kufanya vizuri. Tunasubiri mpambano wa kipindi cha pili, mtazamaji. Naam. Na kati ya hao wachezaji wa Happy Boys, mimi najua kuna vifaa baadhi ambavyo wewe utakuwa unaona vimefanya kweli. Hasa ni kifaa gani na kifaa gani ambacho unaona kimesababisha mpaka wewe moyo wako ukawa umesinzika kabisa?
Aisee, kiujumla ni wengi, ila kiukweli wa kwanza napenda Saduru, amenipigia mpira vizuri, alafu na pia sema jina tu limetoka, alopiga namba 6 au ndo alonifungia magoli yote.
Nani Saduru na yule namba 6 nani?
Jina limetoka kidogo.
Kuna tembo moja nimeona inafanya vizuri kweli, ana jina linatembea kwa jina Diki Diki God.
Diki Diki Diki, ya ndo namba 6 Diki.
Au sio?
Eh, wewe ndo namba 6.
Big up sana, big up sana. Nina Mraji mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera ni bwana mkubwa Zakaria. Tunazidi kufanya ukweli, tunazidi kupiga mwingi ili kusudi unahakikisha unazidi kupata mambo mazuri kila siku ndani ya Binam TV. Asante sana. Tunazidi kupiga stori na wana kutokana na mpambano huu wa leo.
Byonna buli kimu
Omanyi oluzungu omuzeeyi.
Ne seminti oba olaba
Happy Boy wanacheza mpira mzuri sana, wanaweza wakascore mechi ya leo wakaingia hatua ya fainali.
Naam, na katika hizo timu mbili, hiyo Happy Boys, kuna vijana ambao wanazidi kufanya vizuri zaidi. Wewe ni kijana gani hasa na kijana gani ambayo amefanya vizuri zaidi?
Najua mmoja, wengine najua sura, sijai kuwaona, lakini na mdogo wake Zakaria anaitwa nani? Nimesahau jina lake, lakini namfahamu. Anacheza mzuri.
Mdogo wake Zakaria ambayo ni Zaka Production, unamaanisha?
Dickson Godian Tembo.
Dickson Anacheza vizuri sana mpira kwa sababu.
Asante sana wanangu wa kila siku ni Binam TV, tunazidi kupata mambo safi. Tunazidi kuona watu wanazidi kuburudika na kufurahika ndani ya Binam TV, lakini hapa tunaye mdhamini mmoja hapa kati ya hizi timu mbili, lazima kuna chenji chenji atakuwa anatumbukiza. Vipi kaka? Unamshukuru Mungu. Mimi naona kabisa leo ni zaidi ya furaha kwa sababu hapa tunavyoangalia kuna timu mbili kati ya Happy Boys na Minziro. Tunaona mpambano ni mkali sana. Wewe ni timu gani hasa ambayo wewe imekuleta hapa?
Lazima nishabikie timu ya mjini.
Timu ya mjini. Watoto wa mjini, mimi naona wote wanacheza kama watu wa mjini. Sasa sijajua.
Ni Mtukula, kama Mtukula ya hapa, si ndio Happy Boys.
Ndio Happy Boys. Asante.
Siwezi kushabikia Minziro.
Huwezi kushabikia Minziro.
Lazima nishabikie timu ya mjini.
Lazima ushabikie timu ya mjini.
Homeboy.
Happy Boys, jamaa anasema ni lazima ashabikie timu ya mjini Happy Boys. Hawa ndio wadhamini wakuu wa Happy Boys, na kama ulivyoona Happy Boys lazima kuna vijana baadhi ambao wewe wamekukosha kabisa. Ni kijana gani na kijana gani ambao wamekuendea vizuri kabisa ndani ya Happy Boys?
Japokuwa wengine siwafahamu majina, lakini kuna kile kipande kinaitwa Dickson. Ni nani?
Dickson
Dickson yule aliyofunga magoli mawili.
Tembo anaitwa Dickson Godian.
Yupo mwamba sana yule.
Asante sana, big up sana. Ni endelea kufuatilia, endelea kuingia ndani ya MUJWAU Original Channel, ndani ya Binam Raji, ndani ya Zaka Production. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Asante sana. Haya, hapa baada ya mpambano kumalizika kati ya mechi mbili, Happy Boys pamoja na Minziro, tunaye mwana mmoja ambaye kwa jina unaitwa nani bwana?
Naitwa Amos Njita.
Unaitwa Amos Njita. Amos Njita, najua mpambano wa leo kuna timu moja ambayo ulikuwa unaishabikia zaidi
Mimi nilikuwa nashabikia Happy Boys ambao wamechukua ubingwa, wameshinda mechi ya leo, ambao wameingia moja kwa moja fainali ambayo itachezwa Jumapili ya wiki hii.
ambayo inakwenda kucheza Jumapili ya wiki hii.
Ndio.
Lakini vipi mpambano kama ulivyouona, wameshinda kwa kubahatisha ama ni kweli gozi limepigwa kweli kweli?
Kiukweli mechi ya leo ilikuwa nzuri na si kwamba wameshinda kwa kubahatisha. Wameshinda kweli kweli, tena wameshinda kwa kishindo. Walistahili ushindi na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu vijana wamecheza kwa kujituma na pande zote mbili walicheza, lakini sasa mbinu za kiuchezaji ndo zimefanya Happy Boys wakachukua ushindi.
Hapo hapo kwenye mbinu za kiuchezaji, najua kati ya wachezaji wote ndani ya Happy Boys lazima kuna vifaa ambavyo vimekukosha kweli kweli. Wewe ni nani na nani hasa vijana ambao wamekufanyia ukweli, si aliyefunga, si aliyegawa, si aliye...
Mimi ninavyojua kikosi kilivyokuwa, nadhani wachezaji wote wamenikosha. Hakuna mchezaji ambaye labda amecheza kwa kuzorota, wote wamecheza kwa kujituma kwa zamu, na ndivyo ndio maana walivyocheza kwa ushirikiano, ndio maana ushindi umefanyaje, umepatikana. Kwa hiyo vijana wote wamecheza vizuri na wametulia, na nina imani kubwa kwamba watakavyocheza fainali, na maana ushindi uko pale pale. Happy Boys lazima wachukue ubingwa. Hiyo imani ninayo,
Asante sana Amos Njita, ni kwamba wewe una uhakika kabisa Happy Boys ni lazima watachukua ushindi.
uhakika ninao.
Asante sana.